Na hapa tulipo ni stendi ya zamani. Hapa kuna wadau wakubwa sana wa michezo, wakiamua kuchambua basi wao wanachambua michezo kweli kweli. Pembeni kama unavyotazama niko na mwenye jambo lake. Sema ni DJ Misso Misondo, si ndio? Mko naye kwenye jambo kuelekea mechi ya Wydad tarehe 19.
Ndio mimi naitwa
Hatujafika huko lakini tutafika. Na hapa nianze kuzungumza, hatimaye leo dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Hebu tuanze kuwasikia wenyewe wadau wanazungumzaje wenye Simba yao kuelekea katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Nani ni wapi anahitaji kuanzia? Abdulhaki Benchika, kocha mpya kabisa wa kikosi cha wananchi, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hivi karibuni amepewa mikoba ya kinoa kikosi hicho. Tuanze kuwasikia. Pembeni nimefika hapa nimekuta jamaa anaitwa Pacome.
Jumanne Siza.
Unaitwa Pacome limeshaisha.
Pacome yule kule.
Pacome yule. Sawa, ngoja. Ataliwa sawa sawa. Bwana mambo umesema unafahamika kwa jina gani?
Na nafahamika kwa jina naitwa Jumanne Siza Rashidi.
Jumanne Siza Rashidi, umevaa uzi wa mnyama kabisa wenyewe. Hebu kwanza bwana tuambie umepokeaje ujio wa Benchika kabla tujaje kuzungumza usajili wa dirisha dogo ambapo wewe unatamani ni wapi anzie?
Ni ujio wa kocha Benchika nimefurahi na nimefurahi kweli. Umeona, kwa sababu kwa mfano kama Robertinho kweli alikuwa ni, na nahisi kuna siku tena ulikuja hapo katuhoji, umeona? Na nikakwambia ile kweli kwamba kwa mtu kweli akipatikana mtu wa kumtoa Robertinho, yani kwa kuleta kocha mimi nimeona ni sahihi. Umeona? Ni kitu sahihi.
Sawa, tuko kwenye dirisha dogo tayari imefunguliwa hii leo. Unatamani ni wapi Benchika aanzie kupanga lake ilipita afu Simba ionekane ni Simba ya mafanikio?
Kwa mimi maono yangu, yani kwa panga langu nikitaka kulipitisha pale, naanza na Onana kwa sababu Onana mimi naona hana kiwango cha kuchezea Simba.
Nani?
Onana.
Unaona usikacheza mechi mbili watu wamemkubali.
Mimi simkubali. Yani kwa mimi bado hajaingia kwenye akili yangu. Yani sikumkubali hata kidogo Onana.
Unadhani kitu gani kinafanya wewe usimkubali Onana?
Onana kwanza ni mzito sana. Kweli kukaa na mpira anakaa, ila sasa yani miguuni mzito sana, hawezi kucheza mpira yani ambao tunautaka sisi mashabiki wa Simba. Hata mabeki wenyewe bado. Kwa mfano Inonga unakuta uwanjani anarukaruka tu haeleweki, umeona?
Unadhani sasa eneo la mbele, kocha anasema eneo la mbele bado na penyewe kuna shida sana huko. Kina Baleke hawafungi nini nini. Kwa hapo tayari timu nzima itakuwa inasajiliwa hapo.
Sio timu nzima, baadhi tu, sio timu nzima, ni baadhi. Kwa mfano kama Baleke, hata mimi mwenyewe Baleke simuelewi, umeona? Sio timu nzima, ni baadhi ya watu.
Wewe unadhani kitu gani kinapelekea haya yote, yani mpaka kocha mwenyewe anaamua kuwasusa baadhi ya wachezaji?
Anapelekea?
Mpaka anaamua kocha anaamua mwenyewe kuwasusa wachezaji.
Sikuta kujituma kwa watu ndio maana anafanya hivyo, umeona? Kwa sababu kama unaingia uwanjani hujitumi, umeona? Sasa kinachofuata kipi? Umeona? Kwa hiyo kama ni mabadiliko, afanye mabadiliko. Kama kuleta watu wengine, alete watu wengine. Kwa sababu watu wanaingia uwanjani hawajitumi. Sasa matokeo yake inakuwaje? Umeona?
Kwa hiyo kocha panga lake lianzie kwa Onana.
Mimi ninachotaka yani kwa Onana lianzie kwa kina Baleke lipite panga.
Bana, hivi karibuni kocha ametokea kutokumwamini kidogo Chama, anaanzia benchi hivi. Unadhani ni kweli amwamini Chama au bado zama zake?
Shida ya Chama kweli, kwa sababu kwa kocha ambaye anataka mpira wa kasi, umeona? Na wewe unataka mpira wa slow. Kweli Chama anamiliki mpira, ila sasa hana mpira wa kasi. Kwa mfano kama makocha wenzetu wanapenda mpira ule wa kasi, umeona? Kwa mfano huyu kocha wa nani, kocha wa Yanga huyu nani Gamondi. Nashangaa sasa hizi anashindwa kumwamini Morocco. Morocco ni mmoja mzuri sana, ni kijana mmoja ambaye akipata mpira, umeona, anatembea na mpira vizuri. Lakini sasa hizi naona kama dogo na yeye kweli sasa hivi ananyimwa nafasi, umeona, anashindwa kufanya kazi. Umeona? Sasa ndio maana Benchika alipofika Simba pale akashindwa kufanyaje? Kumwamini Chama haraka haraka, umeona? Ila kwa sasa hivi anaweza kawa anaanza Chama kwa sababu Chama kaona ana utulivu wa mpira na mchezo anaujua, umeona? Mpira anaujua na kucheza mpira anajua. Ila sasa hawezi kufanyaje? Hawezi kuwa na mpira wa kasi, umeona?
Naona tamani sana panga la Benchika limkuta na Chama.
Hapana, hapana. Inatakiwa nini kuvumilia? Kwa Chama mimi siwezi kusema haraka haraka eti wapitishe panga.
Au abadilishe tu aina ya uchezaji.
Abadilishe tu aina ya uchezaji na kama ni kasi, kama ni kufanyaje na sasa hivi si wameweka na kocha wa viungo, umeona? Kwa hiyo kidogo timu itakuwa angalau kidogo ni nzuri.
Sawa, bana, nikushukuru sana.
Asante.
Sawa. Bana, bado tunaendelea kuzungumza kama ulivyomsikia shabiki wa Simba awali, lakini pembeni naye blaza hapa kama ulivyoona anapendezea, anatokelezea kabisa kabisa. Huyu nimefika hapa nikaambiwa ni mnyama lialia. Yaani huyu Simba damu damu, kikata kidole unakuta kuna Simba yuko pale. Bwana mzee, mambo yanasemaje, nakufahamu kwa jina gani?
Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. My name is Musa Majaliwa almaarufu Kichuya Papa.
Bwana ni nani?
My name is Musa Majaliwa almaarufu Kichuya Papa.
Robertinho alikuwa anatuvuruga.
Ndio.
Lakini alikuwa anatuvuruga sana kiasi kwamba kweli wachezaji baadhi ya Simba wana umri umeenda, lakini yeye dakika za mwisho alikuwa anawafanya wamekuwa wazee sana kuliko ambavyo wanaweza hata kutokana na uzoefu wao wanaweza wakafanya kama walivyojaribu kufanya hizi siku ngapi za huyu kocha mpya. Tumeona kabisa Simba ya Robertinho na hii ina utofauti mkubwa.
Utofauti uko maeneo gani?
Utofauti sehemu zote. Kwanza wachezaji wanajituma, wanakaza vizuri, wanakaba vizuri, wana ball position, wana ball control, wana ball balance. Maboresho dirisha dogo, cha kwanza tuna upungufu wa golikipa. Hatuna golikipa ambaye anaaminiwa na timu moja. Aishi Manula ni golikipa mzuri, lakini kwa sasa tuweze kusema golikipa mzuri. Tumemuona mechi ya mwisho dhidi ya watani wetu Yanga amedaka. Aishi Manula sio yule, japokuwa kweli mpira tulizidiwa sehemu nyingi, lakini miongoni mwa magoli baadhi naye alichangia, amefunga baadhi ya magoli ya kizembe ambayo inaonekana kabisa bado hajakaa fiti kama yule Aishi Manula aliyezaliwa na mpira halali kabisa, sio ule mpira wa mazoezi kama wachezaji wengine.
Na Ayubu je?
Ayubu sio mzuri. Ayubu anadaka kama vile katupia mandazi, chukua. Ayubu sio golikipa wa kudaka mpira. Ayubu ni golikipa wa kudaka vitu, kama anaruhusiwa labda chukua ndazi au chukua pela au chukua chochote. Ila yule sio golikipa ambaye unaweza ukamwambia leta golikipa mzuri ukampeleka yule pale, utachekwa.
Yule chilopita kawaokoa ujue. Aka penalti hiyo.
Sawa, yuko vizuri ila hawezi kufikia Manula. Na Manula
Tukiachana golikipa.
Tukiachana na golikipa, Kapombe atakuwa apate mbadala mzuri. Kapombe yule wa miaka ile sio Kapombe wa sasa. Shomari Kapombe namba 2 amechoka kiasi. Akipata timu ambayo inakaba vizuri, inapandisha mashambulizi vizuri, tunakuwa tunaelemewa sana. Ni tofauti kabisa na winga ya kushoto ya Mohamed Hussein. Mohamed Hussein bado yuko vizuri, ana nguvu, ana pumzi, ila bado anakosa company tu nzuri ya namba 11 nzuri ambayo inaweza kuwa inamsaidia kushuka kidogo kukaba na kupandisha mashambulizi. Viungo wa Simba wanafanya vizuri, lakini sio uzuri ule tunaohitaji kama ndugu zetu watani wetu wa jadi. Maana kwenye usoma ukweli, unapozungumza kispoti, tuzungumze kispoti. Yanga wanatuzidi viungo. Ukiangalia hapa katikati, nimeangalia Maxi pia Nzengeli akija kwa Simba, kwa kikosi cha Simba cha sasa hivi hakuna mtu wa kumweka benchi.
Kwamba kwa mara moja.
Lakini pale Yanga kuna watu wanamzidi akiwemo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni kiungo mmoja mzuri ambaye anahusika kwenye kukaba, anahusika kwenye kushambulia na anahusika kwenye kusaidia kutafuta magoli. Mfano kwenye mechi ya Simba na Yanga na kutolea Simba na Yanga, kwa sababu ndio watu wengi ambao hata wafuatiliaji mpira siku hiyo wanaenda kuangalia. Angalia goli la kwanza limetokea wapi na mengine basi mengi mengi na mengi. Kwa hiyo yule Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri. Lakini pamoja na uzuri wake kuna mtu mwingine mzuri zaidi pale anaitwa Max Nzengeli. Hata akija kwenye kikosi cha Simba pale hawezi kukosa nafasi. Kwa hiyo Simba bado na mapungufu mengi. Kweli kocha kaja mzuri. Lakini kocha kaja mzuri tutasema wewe mbaya, kwa sababu wachezaji wengi tulionao pale viwango vyao vimepungua. Ukimtazama hata kwa sababu bado wazito. Ukiangalia Jean Baleke yule wa kipindi cha nyuma sio wa sasa. Analukaluka sana.
Kwa mtazamo wako unatamani kocha acheze na watu?
Acheze na watu mbele kiasi, viungo kiasi. Ila panga lisimfikie tu pale katikati. Kuna mchezaji nampenda sana ambaye anatumia akili nyingi kuliko nguvu. Anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Yeye mchezaji mzuri sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.